Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Thumma salatu wassalamu ala nabiyhi al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wa ba'd. Watukufu Islam, na mnaoendelea kuzifuatilia darsa zetu hizi za Qur'ani na tafsiri walau kwa ufupi, insha Allahu taala, siku ya leo tunaitazama Suratul Mutwaffifyn. Na Suratul Mutwaffifyn ni sura iliyo na aya 36. Insha Allah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wailul lil mutaffifin. Wailul lil mutaffifin, adhabu kali itawathibitikia wale wenye kupunguza vipimo. Wailul lil mutaffifin, adhabu kali itawathibitikia wenye kupunguza vipimo, au ole wao wenye kupunguza vipimo. Na hapa tunasisitizwa suala la mambo ya biashara, uadilifu katika biashara, katika mezani. Ndiyo aya hizi zinazungumza na kukemea vikali kwa wale ambao wanafanya biashara lakini vipimo vyao wanapunguza. Hii ni dhulma. Alladhina, wale ambao, idha ktalu ala nnasi, wanapojipimia kwa watu, yastawfun, hutaka kutimiza vipimo. Yastawfuna, hutimiza vipimo. Alladhina, wale ambao, idha ktalu ala nnasi, wanapojipimia kwa watu, yastawfun, hutimiza vipimo. Tunajua zilikuwa biashara zinafanyika kwa wakati huo, nateremka aya hizi, maana yake zinakemea watu. Una ngano, una bidhaa ya ngano, unakwenda kwa tajiri ambaye ana bidhaa mathalan ya mchele. Kwa hiyo unampa ngano yako, anapima kwenye kipimo maalumu ambacho kinapimiwa kama ni pishi, lakini na yeye anakupimia kile anachohitaji kwake, kwa bidhaa kwa bidhaa. Lakini anapojipimia ile bidhaa yako wewe, kujipimia yeye katika kuchukua, anatimiza vipimo kamili, hutimiza ikajaa na kupindukia. Lakini wakati anatoa ile bidhaa yake kupima kwa kipimo kile kile, hupunguza au kupimia pungufu ya pale. Na wewe huwezi hata ukidai, anakuambia unataka biashara hutaki, na ukiangalia tajiri ni yeye, na yeye ndio mwenye bidhaa ile pale. Kwa hiyo unakuta huwezi kukataa, unakubaliana tu, unapunguziwa, lakini yeye anajitimizia. Basi biashara ndio imekwenda hivyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuliona hilo akakemea, kataka iwe isiwe dhulma, iwe usawa. Basi ukijipimia kutoka kwa mwenzako ile bidhaa itimie, lakini vile vile ukimpimia yeye itimie, na huo ndio uadilifu katika mizani. Walladhina, wale ambao, idha ktalu, wanapojipimia, idha ktalu ala nnas, wanapojipimia kwa watu, yastawfuna, hutimiza vipimo. Wa idha kaluhum, na wanapowapimia watu vipimo vya ujazo, au wazanuhum, au vipimo, au wanapowapimia vipimo vya uzito, yukhsiruna, hupunguza vipimo. Wa idha kaluhum, na pindi wanapowapimia vipimo vya ujazo, au wazanuhum, au wanapowapimia vipimo vya uzito, yastawfuna, hutimiza, yes, yukhsiruna, hupunguza vipimo. Hapa tunamaanishiwa kwamba vipimo vya ujazo ni vipi? Ujazo kwa maana maji, mafuta, wanapouza pengine mafuta au maziwa, asali, ndio vipimo vya ujazo. Na vipimo vya uzito ni kama vile mchele, ngano na vinginevyo. Ala yadhunnu, je, hawadhani? Hapa dhanna, wanawachuoni wengine wakatafsiri ya kwamba je, hawana yaqini? Dhanna kwa maana ya yaqini hapo, kwa sababu jambo linalozungumzwa ni jambo la uhakika kufufuliwa. Ndio Allah, ala yadhunnu, je, hawana yaqini? Ulaika, hao, annahum, kwamba wao, mab'uthun, watafufuliwa. Ala yadhunnu, je, hawana yaqini, annahum, kwamba wao, Ulaika hao wa annahum mabu'uthun, kwamba wao watafufuliwa. Mpaka wafanye hivyo, maana yake hawana yakini, uhakika kwamba kuna siku watakufa, na wakifa haijaisha safari, bado watafufuliwa tena. Liyaumin adhim, katika siku iliyo kubwa. Liyaumin adhim, katika siku iliyo kubwa, siku ya kiyama hiyo. Yauma yaqumu nnasu, siku watakaosimama watu, lirabbil alamin, mbele ya Bwana wa walimwengu wote. Yauma yaqumu nnasu, siku watakaosimama watu, lirabbil alamin, mbele ya Bwana wa walimwengu wote. Kalla, sivyo hivyo. Inna kitaba alfujari, hakika daftari la watu waovu, la fi sijin, limo katika sijin. Inna kalla, sivyo hivyo. Inna kitaba alfujari, hakika daftari la watu waovu, la fi sijin, limo katika sijin. Wama adraka, na ni kipi kitakachokujulisha we Muhammad? Ma sijin, ni nini hiyo sijin? Kitabu marqum, ni daftari lililoandikwa. Lililoandikwa maana yake limeandikwa nini? Matendo ya watu waovu kwa yale wanayoyatenda. Kitabu marqum ni daftari lililoandikwa. Wailun yawmaidhin lilmukadhibin, adhabu kali siku hiyo itawathibitikia wenye kukadhibisha. Wailun yawmaidhin lilmukadhibin, adhabu kali siku hiyo itawathibitikia wenye kukadhibisha. Alladhina, wale ambao yukadhibuna biyaumiddin, wanaikadhibisha siku ya malipo. Alladhina, wale ambao yukadhibuna biyaumiddin, wanaikadhibisha siku ya malipo, wanaipinga siku ya malipo kwamba hakuna kiyama, hakuna malipo, hakuna lolote, ukifa ndio umekufa. Hawa adhabu kali wale wao kwa kule kukadhibisha kwao. Wama yukadhibu bihi, wala haikadhibishi hiyo siku ya malipo, illa kullu mu'tadin athim, isipokuwa kila mwenye kuchupa mipaka, mwenye madhambi. Wama yukadhibu bihi, wala haikadhibishi hiyo siku ya malipo, illa kullu mu'tadin athim, isipokuwa kila mwenye kuchupa mipaka, mwenye kuchupa mipaka tena mwenye madhambi. Idha tutla alayhi ayatuna, pindi anaposomewa aya zetu, qala, husema asatirul awwalin, hivi ni visa vya watu wa kale, hizi ni habari za watu wa kale, hizi ni paukwa pakawa tu, hizi ni hadithi tu, mnasimuliana, mnadanganyana. Ndio husema hivyo alladhina la Mwenyezi Mungu anasema idha tutla alayhi ayatuna, pindi wanaposomewa aya zetu, qala, husema asatirul awwalin, hizi ni hadithi za watu wa kale. Kalla, sivyo hivyo. Barana ala qulubihim, bali yamezifanya kuchu nyoyo zao, ya ma kanu yaksibuna, yale waliokuwa wakiyachuma. Kalla, sivyo hivyo. Barana ala qulubihim, yamezifanya kuchu nyoyo zao, ma kanu yaksibuna, yale waliokuwa wakiyachuma, yale matendo yao mabaya walioyachuma, walioyatenda, yameshazifanya kuchu nyoyo zao, yamezitia dosari nyoyo zao, zimejaa madoa na uchafu kiasi kwamba hazisikii, hazioni, wala haziwaidhiki. Hata zikipewa nasaha na mawaidha hazisikii tena hizo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa matendo yao yalivyokuwa mabaya. Na ndio sifa ya moyo, unapofanya madhambi basi kidogo kidogo unaanza kufanya dosari. Ndio mfano huo wa doa doa mpaka unakuwa mweusi. Unapokuwa mweusi kwa madoa na madhambi, basi moyo huo hausikii tena. Kila ukiwaidhiwa unaweza kufanya vituko, visa mbele za watu, wala haujali. Subhanallah. Kalla, sivyo hivyo. Innahum, hakika hao, an rabbihim yawmaidhin lamahjubun, siku hiyo watazuiliwa kumuona Mola wao. Kalla, sivyo hivyo. Innahum, hakika hao, an rabbihim yawmaidhin lamahjubun, siku hiyo watazuiliwa kumuona Mola wao. Siku ya Kiyama kuna kauli za sema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataonekana ayanan, wazi wazi. Kwa hiyo hawa watakuwa hawana fursa hiyo, na moyo wa muumini unatamani fursa ya kukutana na Mola wake kwa mapenzi ya kumpenda Mola wao. Naam, lakini hao fursa hiyo hawatoipata. Thumma innahum lasalul jahim, kisha hao hakika hao watauingia moto. Thumma innahum lasalul jahim, kisha hakika hao lasalul jahim, watauingia moto. Thumma yuqalu, kisha wataambiwa, hadha alladhi, haya ndiyo ambayo Kuntum bihi tukadhibun, mlikuwa nyinyi mkiyakadhibisha. Thumma yuqalu, kisha wataambiwa, hadha alladhi, haya ndio ambayo kuntum bihi tukadhibun, mlikuwa mkiyakadhibisha. Aya ya 18, kalla, sivyo hivyo, inna kitabal abrari, hakika daftari la watu wema, yani maandiko ya watu wema, lafi illiyin, yamo katika illiyin. Hakika daftari la watu wema lafi illiyin, limo katika illiyin. Kalla, sivyo hivyo, inna kitaba al-abrari, hakika daftari la watu wema, lafi illiyin, limo katika illiyin. Wama adraka, na ni kipi kitakachokujulisha wewe Muhammad, ma illiyun, ni nini hiyo illiyun? Kitabu marqum, ni kitabu kilichoandikwa. Kitabu marqum ni kitabu kilichoandikwa. Yashhaduhu almuqarrabun, watakishuhudia wale waliokurubishwa kwa Mwenyezi Mungu. Yashhaduhu, atakishuhudia kitabu hicho, almuqarrabun, waliokurubishwa kwa Mwenyezi Mungu, waliowekwa karibu na kupokelewa kwa Mwenyezi Mungu, hao watu wema bila shaka. Innal abrara la fi naim, hakika watu wema watakuwa katika neema. Innal abrara, hakika watu wema, la fi illiyin, watakuwa katika la fi naim, watakuwa katika neema, na neema hiyo ni pepo bila shaka. Ala al-araiki, juu ya viti vya fahari, yandhurun, wanaangalia neema zao. Ala al-araiki, juu ya viti vya fahari, yandhurun, wanaangalia neema zao. Taarifu fi wujuhihim, utawajua katika nyuso zao, nadharatan. Lakini tafsiri ambayo pia nimeipenda, taarifu kwa maana kuona. Taarifu fi wujuhihim, utaona katika nyuso zao nadharatan naim, nadharatan naim, mwangaza wa neema. Sawa eh? Nadharatan naim, ng'aro wa neema. Taarifu fi wujuhihim, utaona katika nyuso zao nadharatan naim, alama ya neema. Pia tunapita hivyo eh? Taarifu fi wujuhihim, utaona katika nyuso zao nadharatan naim, alama ya neema. Manake watu wema watakuwa na alama, wanang'ara katika nyuso zao. Yusqauna min rahiqin makhtum, watanyweshwa katika kinywaji kilichofungwa vizuri. Yusqauna, watanyweshwa min rahiqin makhtum, katika kinywaji kilichofungwa vizuri, kilichotiwa muhuri kabisa, kilichotiwa alama, kimefungwa vizuri. Sitapita. Yusqauna, watanyweshwa min rahiqin makhtum, katika kinywaji kilichofungwa vizuri. Khitamuhu misk, mwisho wake ni misk. Khitamuhu misk, mwisho wake ni misk. Yani utakuwa unasikia harufu ya miski, arki ya miski, sio hiyo unayojua wewe ya fahari, hiyo nzuri zaidi, haijapata kusikika na mtu yoyote. Khitamuhu misk, mwisho wake ni miski. Wa fi dhalika, na katika hayo, falyatanafasi almutanafisun, basi na washindane wenye kushindana katika mambo ya kheri. Falyatanafasi almutanafisun, basi na washindane wenye kushindana, kwa maana upambanie watu kuzipata zile kheri, wafanye ushindani kabisa, kila mmoja atake nafasi katika kheri kwa nia ya kutaka daraja la juu na radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa mizajuhu, na mchanganyiko wa kinywaji hicho, min tasnim, unatokana na tasnim. Wa mizajuhu, na mchanganyiko wa kinywaji hicho, min tasnim, unatokana na tasnim. Tasnim ni nini? Aina ni chemchemu, yashrabu biha almuqarrabun, watakunywa chemchemu hiyo waliokurubishwa kwa Mwenyezi Mungu. Ya aina ni chemchemu, yashrabu biha almuqarrabun, watakunywa chemchemu hiyo waliokurubishwa kwa Mwenyezi Mungu. Innal ladhina ajramu, hakika wale waliotenda maovu, kanu min alladhina amanu yadhhakun, walikuwa wakiwacheka wale watu waumini. Innal ladhina ajramu, hakika wale watu waovu waliotenda maovu, kanu min alladhina amanu yadhhakun, walikuwa wakiwacheka wale walioamini. Wa idha marru bihim, na wanapopita mbele yao, yataghamazuna, wanakoperana, wanakonyezana, wanakoperana. Mnaona wanajifanya mashehe, wanajifanya maukhti, wana mashungi makubwa, hawana lolote. Wakipita mbele zao huwa wanakoperana, Wakigongana hivi na kuonyeshana ishara ya macho kwa kebehi na kejeli, kwa kuwaona watu wema au watu wanajikurubisha katika mambo mema, wanawavunja moyo. Anakuja mtu msikitini anasema, leo msikiti utavunjika leo, kwa kuwa amekuja mtu ambaye alikuwa katika mrengo wa watu waovu, anabadilika, anavunjwa moyo badala ya kutiwa moyo ili aendelee kusogea katika kheri. Na hivyo ndivyo hata watu wema wanaojisogeza kwa Mwenyezi Mungu hupitia katika mitihani hiyo mbele ya watu wasiojielewa. Naam. Wa idha marru bihim, na wanaopita mbele yao, yataghamazuna, wanakoperana. Wa idha inqalabu ila ahlihim, na wanaporudi kwa jamaa zao, inqalabu fakihin, hurudi hali ya kuwa wamefurahi. Wanafanya maovu alafu wanacheka, alafu wanafanya inda na stihizai na wanafurahi pale wanapowakera watu kama hao. Wa idha inqalabu ila ahlihim, na wanaporudi mbele ya jamaa zao au na wanaporudi kwa jamaa zao, kwa watu wao, inqalabu fakihin, hurudi hali ya kuwa wamefurahi. Wa idha raauhum, na pindi wanapowaona wao, wakiwaona wale waumini, qalu, husema inna haulai, hakika watu hawa ladhallun, bila shaka wamepotea. Subhanallah. Wa idha raauhum, na pindi wanapowaona wao, qalu, husema inna haulai, hakika watu hawa ladhallun, bila shaka wamepotea. Wama ursilu alaihim, na hawakupelekwa juu yao hafidhina, kuwa ni walinzi. Hawajapelekwa kwamba wakawachunge wale. Kwa nini wahukumu kwamba wale watu wamepotea, hali ya kuwa wao ndio waliopotea, lakini wanaonyesha vidole watu wema kwamba wamepotea. Ndio maana Allah anasema ma ursilu alaihim, na hawakupelekwa juu yao hafidhina, kuwa ni walinzi wawachunge wao na wafanye matendo yao tu. Maana yake falyawma alladhina amanu, basi siku ya leo wale walioamini, minal kufari yadhhakun, watawacheka makafiri. Falyawma alladhina amanu, basi siku ya leo wale walioamini, minal kufari yadhhakun, watawacheka wa makafiri. Siku ya kiyama hiyo watageuka, kibao kitageuka, wema ndio watawacheka watu waovu. Ala al-araiki, juu ya viti vya fahari, yandhuruna, wakiangalia neema zao, wanacheka wanafurahi, zamu yao kutesa furahi. Ala al-araiki, juu ya viti vya fahari, yandhuruna, wanaangalia neema zao. Hal thuwiba al-kuffar, je, watalipwa makafiri makanu yafaluna, yale aliyokuwa akiyafanya. Hal thuwiba al-kuffar, je, watalipwa makafiri makanu yafaluna, kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Bila shaka watalipwa, na kila mmoja atalipwa matendo yake kwa mujibu alivyoyachuma katika ulimwengu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika waja wema na atusamehe dhambi zetu na atujalie atuongoze vizazi vyetu. Wabillahi tawfiq. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.